Bila shaka utakuwa unajiuliza, Simba ya Steve Barker itakuwaje? Itachezaje? Itaanzishaje na kumaliza mashambulizi? Itajilindaje? Na vipi kuhusu vipindi vya mpito? Kwa kuwa umekwisha subscribe SoccerData, wala usijali. Leo nitakupa majibu ya maswali haya yote. Nitakupa taswira halisi ya Simba itakavyoonekana. Kumbuka, huyo ni mrithi wa Pila Tatu. Nitakwambia pila la Steve Barker ni pila la aina gani. Nikudokeze tu kuwa kiufundi kocha Steve Barker ni kocha anayeshangaza sana. Tarajia kuiona ladha ya kipekee kutokea kwake. Utafiti wangu juu yake unaonyesha Barker ni kocha anayevunja kanuni zilizopo za soka. Ni kocha wa tofauti sana, na ndiyo maana nasema ni kocha anayeshangaza sana. Hakika hata wewe utashangaa. Mwisho wa uchambuzi huu nimeelezea siri kubwa ya kiufundi, siri ambayo ukiijua basi utakuwa umeijua Simba ijayo. Hakikisha unabaki hadi mwisho wa uchambuzi huu ili nikuonyeshe siri hiyo. Kama bado hujasubscribe, ni muda wako sasa wa kuungana na familia hii, familia ya wanaojua mpira kiufundi zaidi, familia ya SoccerData. Subscribe leo ili kesho usipitwe na uchambuzi mwingine mzuri zaidi ya huu. Tumepewa shavu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote ule, ni bora ukawasiliana na hawa wataalamu. Hakika watakushauri na kupa tiba ya uhakika kwa bei rafiki kabisa. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake. Na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658 551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Kocha Steve Barker ni miongoni mwa makocha wenye ladha adimu. Staili yake ya uchezaji sijaiona kitambo. Binafsi naamini ni kocha anayekuja kuongeza kitu hasa kwa wale wanaotazama mpira kwa jicho la kiufundi. Kwanza acha tuanze na mfumo. Steve Barker ni muumini wa mfumo wa 4-3-3, mabeki wanne, viungo watatu wakiwa kwenye umbo hili na washambuliaji watatu wakiwa kwenye umbo hili. Twende kwenye kila eneo ni kuonyeshe Steve Barker anapenda mchezaji wa eneo hilo achezeje na awe na sifa gani za kiufundi. Golikipa. Simba ya Steve Barker, golikipa wake lazima awe na uwezo mkubwa miguuni, ajue kupokea na kutoa pasi sahihi, ajue kupiga pasi za aina zote, tena hata akiwa chini ya pressure kubwa. Maana yake Steve Barker ni muumini wa smooth build up kuanzia kwa golikipa wake. Sifa nyingine kubwa ya golikipa wa Steve Barker ni lazima awe na uwezo wa kufanya anticipation kwa haraka pindi anapotakiwa kufanya hivyo. Hii ni sawa na kusema golikipa lazima awepo mchezoni muda wote, yaani focus and concentration. Kiufupi, golikipa wa Steve Barker ni kiongozi anayedetect uchezaji wa timu kuanzia nyuma. Hadi kufikia hapo utabaini kuwa Simba haina golikipa wa sampuli hii. Usajili wa haraka unahitajika, otherwise waliopo wanatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuendana na mahitaji ya kocha Steven Barker. Safu ya ulinzi. Tofauti sana na makocha wengi waliokuja kuifundisha Simba, kocha Steve Barker anataka safu yake ya ulinzi ibaki kwenye umbo lake la kiulinzi katika nyakati zote za mchezo. Timu ikiwa inaenda kushambulia, basi inaenda yote, huku safu ya ulinzi ikiwa kwenye umbo lake lile lile. Ile mikimbio ya Shomari Kapombe na Anthony Mligo kwenda hadi mwisho wa uwanja na kupiga krosi sio mambo ya Steven Barker. Steve Barker ni kocha anayejua sana kuchukua tahadhari kabla ya kuangalia namna ya kukufunga. Akiwa na Stellenbosch kwa Miaka yote hiyo, mabeki wake wa pembeni sio watu wa kupanda mara kwa mara kushambulia. Steve Barker cha kwanza anachohakikisha ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wake kwenye ukanda wake wa kiulinzi, tena wakiwa kwenye maumbo ya kiulinzi. Usishangae kuona Stellenbosch inaongoza kundi C mbele ya Singida Big Stars, Otoho na CR Belouizdad. Kule kwa Madiba, Stellenbosch ni moja kati ya timu zinazofungwa magoli machache zaidi kwenye ligi, yaani huwezi ikosa kwenye top 3. Hii inakuja kutokana na mbinu za kiulinzi za Steven Barker kuanzia kwenye safu yake ya ulinzi. Viungo. Moja kati ya eneo la kimkakati kwa kocha Steven Barker basi ni eneo hili. Tazama, Barker hupendelea kuanza na single pivot kisha box to box wawili. Jiulize, kwa nini anapendelea umbo hili? Kwenye build up, kiungo wa ulinzi hushuka chini zaidi na kutoa machaguo mengi ya pasi kutoka kwa beki wa kati. Muda huo box to box wawili nao hushuka japo kutengeneza faida ya kinamba wakati wa build up na option nyingi za pasi. Hapa timu huwa katika mfumo wa 5-2-3. Mpira ukishamfikia kiungo wa ulinzi katika dimba la chini, box to box utanuka pembeni kwenye maeneo ya mawinga kulia na kushoto. Muda huo mawinga huingia ndani na kutengeneza safu ya washambuliaji watatu. Hii huifanya timu iwe katika umbo la 4-1-5. Maana yake Steve Barker akiwa anashambulia, mpira ukiwa ukanda wa chini kwenda wakati, tayari kwenye ukanda wa mwisho huwa na wachezaji watano waliojitawanya kwenye mapana ya uwanja mzima. Hii inamaanisha Steve Barker anataka kutengeneza faida ya kinamba katika ukanda wa mpinzani baada ya kufanikiwa kufanya build up kuanzia kwa golikipa wake. Hadi kufikia hapa utaona Steven Barker anaongozwa na kanuni kuu moja: ili upate ushindi, tengeneza kwanza faida ya kinamba katika maeneo nyeti wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Na hii ndiyo maana mpira ukiwa kwa kiungo wa ulinzi, mara nyingi option ya kwanza huwa ni kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja, box to box ndio wapiga krosi. Lakini pia muda mwingine kiungo wa ulinzi hupiga penetration pass kwenda kwa washambuliaji watatu ambao muda huo huwa karibu zaidi na lango la mpinzani. Ukiniuliza sifa ya wachezaji hawa nitakwambia kiungo wa ulinzi wa Steve Barker lazima awe very smart, hasa kwenye kujiweka katika maeneo mazuri ya kupokea pasi. Lazima ajue kufanya mikimbio sahihi kwa wakati sahihi na awe na uwezo wa kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja kwa usahihi. Lakini pia usisahau awe na uwezo wa kupiga pasi mpenyezo, bila kusahau pasi fupi fupi za 1-2. Box to box wa Steve Barker sifa yake kuu ni uwezo wa kufanya diagonal runs kutoka katikati kwenda pembeni mwa uwanja. Ni lazima wawe na uwezo wa kupiga cross na mwisho kabisa ni mapafu ya mbwa kuhakikisha wanaenda kushambulia pembeni mwa uwanja na wanashuka chini kwenye eneo la kiungo kuimarisha ulinzi. Washambuliaji. Eneo lingine muhimu ni hili. Kocha Steve Barker anapenda sana kuplesi kuanzia juu dhidi ya timu tishio kuzidi timu yake. Barker huplesi kwa kutumia mshambuliaji mmoja. Mshambuliaji wakati wa Steven Barker ni lazima awe na mapafu ya mbwa, awe na uwezo wa kufanya mikimbio kulia, kushoto na katikati, awe na uwezo wa kufanya pressing wakati wapinzani wakifanya build up tena bila kuchoka. Washambuliaji wa pembeni huungana na mshambuliaji wa kati pindi build up ya wapinzani inapoanza kuingia ukanda wa kati. Hapa ndipo timu ya Steve Barker hupress na washambuliaji watatu. Kumbuka muda huo box to box huwa tayari wamerudi kwenye maeneo yao ya kiulinzi na walinzi nao huwa tayari wapo kwenye maumbo yao ya kiulinzi wakiwa katika idadi tarajiwa. Hivi ndivyo Steve Barker anavyotaka timu yake icheze. Changamoto kubwa atakayokutana nayo ni ukubwa wa Simba ukilinganisha na ukubwa wa Stellenbosch alikotoka. Mbinu zake nyingi ni za kiulinzi, lakini Simba inahitaji matokeo kila mechi. Maana yake kuna wakati atalazimika kufanya switch ya kimbinu ili kuiruhusu timu iwe na makali zaidi. Ingawa binafsi naamini hata kwa kutumia staili hii ya uchezaji bado Simba inaweza kuwa timu hatari zaidi ya Afrika. Mbinu za Steve Barker zitaifanya timu kuwa na faida ya kinamba takriban kwenye kila nyakati, nyakati za kujilinda na nyakati za kushambulia, bila kusahau nyakati za vipindi vya mpito. Kwa leo acha niishie hapa, niambie kwenye comment. Kwa Simba hii na kwa mbinu hizi unadhani Simba itakuwaje? Itakuwa ya moto au ya kawaida? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.